Leo tumepata tena bahati nyingine ambayo ni kubwa sana kukutana na mtaalamu wetu hapa. Nadhani kwenye interview tuliyofanya mara ya kwanza watu waliweza kumfahamu dada Violet ni nani, na yuko hapa Marekani, katika jimbo la Washington, lakini watu wanasemaga Washington Seattle kutofautisha na Washington DC.
Yeah.
Na leo tuna mambo mengi sana ya kujadili. Kwanza karibu tena.
Asante, nashukuru. Asante.
Mambo yanaendaje huko?
Huku tupo shwari, tunapambana, angalau baridi maisha.
Okay.
There is a lot to enjoy. Yeah.
Hiyo safi sana. Leo una furaha kubwa kwanza, tuanzie kwanza hapo.
Sawa.
Na hiyo ndio imepelekea kwamba kuweza kufanya mahojiano haya, vile vile mojawapo ni kuweza kushare na watu, kuelimisha baadhi ya vitu na hasa masuala ya kifamilia.
Hapo. Yeah. Sawa kabisa.
Sasa katika furaha hiyo tuanze kwa kuweka premise kwamba watu tunakuja ughaibuni kwa njia mbalimbali, lakini tunakuja kwa wakati tofauti tofauti, na kila mtu anavyokuja anakuwa na masuala ya kifamilia ni tofauti. Mimi nilipokuja Marekani nilikuja nimemaliza chuo, nipo single, sina mchumba, sina girlfriend, sina nini, mimi na begi langu nimekuja, maisha yangu yanaendelea mbele kwa mbele.
Sawa sawa.
Lakini kuna wengi wanaokuja, anaweza kaja ni mmoja, anaweza kaja wote, baadaye mmoja akaamua kurudi, kwamba kuna watu wanakuja tayari wana wenza wao au mwenza amebaki kule, aidha mwanamke amekuja au mwanaume amekuja na wana watoto.
Right.
Sasa kuna swala zima la watoto wanapokuwa mbali, hilo swala la kwanza. Lakini kuna swala la pili, mambo yanavyokwenda katika mahusiano ya kifamilia. Mtu uko Marekani, uko Ujerumani, uko Uingereza, alafu kuna masuala ya issue ya mtoto akae wapi na mazingira gani, masuala ya custody ambayo ni masuala mengineyo.
Yeah. That's all, yeah.
Tunafahamu mahakama zinavyoendeshwa, je, utaratibu unakuwaje unavyokuwa nje ya nchi. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tunataka tujifunze leo, na hasa kwa watu ambao tupo ughaibuni.
Yeah.
Na hili haijalishi kama wewe ni baba au ni mama, ni kwamba linaangalia wewe kama mzazi unavyokuwa tu mbali kwa ujumla, inakuwa ni kitu kama cha namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo karibu sana, tuanzie hapo kwanza.
Asante. Yeah, ni kweli nashukuru sana mtaalamu kwamba kama ulivyosema kila mtu ana upekee, yani huwezi ukakopi na kupesti kwamba labda uzoefu wako utakuwa nao hivi, lakini kama tunavyojua tena, hasa kwa wakati huu ambao kuna changamoto nyingi na kila mmoja yuko na upekee wake, unique situation, na kwamba uko nchi gani, na kwa sababu si tuko ughaibuni, hatuko Tanzania, hatuko Kenya au wherever it is, kikubwa ni kwamba namna gani unaweza uka maintain bond na familia yako.
Ndio.
Unaona, wamama wengi, wababa wengi wako overseas, wako Ulaya, wako Marekani, wako wapi, watoto wako Afrika.
Ndio.
Watoto wako, lakini sasa afadhali hata kama wako Afrika ni amani, unaongea na mke wako, mke wako anakupa watoto, unaongea nao. Lakini mimi niko hapa hata kubadilishana uzoefu kwamba kipindi changu kile ambacho mimi nilikuwa mbali na watoto, namna gani unaweza ukajenga bond na ubize tulionao, back to back hivyo kwa masaa.
Na utofauti wa masaa.
Wewe huku umelala usingizi, mtoto ndo anataka kuongea na wewe, wife anataka kuongea na wewe, lakini kikubwa ni kwamba let's be intentional kwamba wewe ni nani, nafasi yako katika familia. Umeona? Nimeona wapo wakaka hapo wanalea watoto wao kwa video hey, ni hivi na hivi, umeenda shule. Kuna wakati fulani mdada anapigia nani jirani, mbona sioni kama gari imechukua watoto? Kwa hiyo kuna namna fulani unakuta bahari, milima, nini, vyote haviwezi kutenganisha ule upendo wa familia.
Ndio.
Na wengine wako mbali na wenzi wao. Umeona? Ni changamoto na kupambana na upweke na nini, lazima uwe na strategy, namna jinsi gani wewe umaintain sanity yako, lakini pia na uadilifu wakati uko unapambana, kwa sababu kuja ughaibuni sio kwamba ndo pamefunguliwa kwamba sasa umeacha watoto kule na you are independent, yuko mbali labda na mwenzi na nini. Tunaona mengi, mmomonyoko wa maadili, na sio Afrika peke yake, ni kila sehemu.
Yeah.
Hiyo ni kilio cha dunia.
Ni janga la dunia.
Lakini hata kama ni kilio cha dunia, wewe binafsi, wewe kama wewe unaiheshimuje familia yako? Umeona? Kuna wakati kipindi kile eti, oh, sasa inakuwaje? Si amekuacha bwana nani? Lakini najua mimi si mimi ni nani, najitambua mimi ni nani na thamani yangu ni nini, kwa sababu kwa wale Wakristo wanajua mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Unaona? Yaani vitu vya namna hiyo, na sio hivyo tu, akili yako unajaza vitu gani?
Ndio.
Unaongeaje na watoto? Birthday zao inakuwaje? Na je, wako na trip za kishule? Unatunzaje matukio? Unaongeaje nao? Umeona eh? Lakini ni hivyo, nikwambie kakangu, wengine wana changamoto kama ambayo mimi nilikuwa nayo, ambayo sasa it happen, haujapanga, yanakukuta kwamba huwezi hata mwenzi wako akakupa watoto, huongei nao. Haya, unaanza kutafuta kwa walimu shuleni, unatafuta nyumbani. Chochote kitakachofanyika kilicho halali uliyeko mbali, ni vizuri sana kuongea na watoto, kwa sababu watoto jamani, watoto ile image kwamba wewe unakuwa na watoto bwana, wana akili, wanajua kabisa kwamba mbona haongei na sisi au inakuwaje. Kikubwa ni kwamba tujitahidi ku maintain ile bond, haijalishi uko mbali namna gani. Kuna watu wanaomba na watoto wao, haya ombeni, amka amka, tuombe kabisa kabla hamjaenda shule. Hivyo vitu vya maintain ile tradition.
Lakini changamoto kubwa hiyo inakuwa ni nzuri kama upande wa pili upo tayari kuweza ku facilitate kwamba bwana, make mtoto kama ana miaka 5, miaka 10 hana simu yeye kama yeye, na hata kama akiwa nayo mzazi ana control. Kwa lazima yule upande wa pili uwepo tayari kufacilitate kwamba yes, mimi na wewe tunaweza katika mahusiano mazuri katika ndoa, au ni kwamba mimi na wewe hatuelewani tu katika mazingira ambayo sio mazuri, lakini kwa betterment of these kids, kwa maisha mazuri ya makuzi, malezi na maendeleo ya watoto, difference zetu tuziweke pembeni kwamba okay, saa ngapi mkiamka, saa ngapi mweka alamu, bwana ongea na watoto hao hapa.
Sawa.
Hata usipoongea na mimi, ongea na watoto wako hao hapa, kuwepo pale. Sasa kuna hiyo mimi nasema ni another level of parenting, another level of maturity.
Sawa sawa.
Wengi hawafiki vile. Mimi na wewe tukorofishana, natumia kama fimbo kukuseparate na wale watoto, lakini kukuseparate na watoto sio kukomesha wewe, na kukomesha watoto.
Ya kingine wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu.
Ndio.
Unaona eh? Wanasema na mafahali wawili wakipambana, yale majani ndo yanaumia. Umeona?
Yeah.
Alafu hata mwanzilishi wa familia ni nani? Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Yaani ukiona kuna mivurugano ni Ibilisi, na sielewi nani aliacha mlango au whatever. Lakini kikubwa anachoongea kaka hapa Makulilo kwamba kuruhusu watoto waongee na mzazi mwingine. Sasa changamoto nyingine, watoto wanapokuwa wana maamuzi na wao, umeona kuna kitu unaweza ukajitahidi tu hii ifanyike, hii ifanyike, lakini pia angalia, mimi nikwambie, sikudanganyi, umeinvest nini kwa watoto?
Ndio. Ndio.
Watoto huwezi ukawafeki, umeona eh? Yaani kwamba kwa mfano watoto umewaabduct, umewafanyia vitu vya ajabu watoto, umeona eh?
Yeah.
Na wako na maumivu, wako na maumivu. What do you think? Umeona? Kwa sababu unachopanda leo kitaota. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho wito mimi nautoa, I'm not taking this person, kwamba tujitahidi kumaintain amani. Wale ambao hamjavurugana, jamani, angalieni sana msivurugane. Umeona? Kwa sababu cost yake ni huwezi ukainani ukareverse. Umeona?
Ndio.
Huwezi. Yaani kwa mfano Makulilo, familia huko na familia nzuri, wewe unafikiri ukifanya ndivyo sivyo, unafikiri utaipata ile familia yako tena forever? Huwezi, huwezi. Kwa watu waone kwamba wewe kama umeamua kuingia kwenye familia, sawa, umeenda overseas, kuna kosti zake, na ndio maana hata maandiko anasema ufanye mahesabu vizuri kwamba je, hii kitu ninachoenda kuanzisha ni kweli? Haya, nimekuwa na familia miaka yote hii 10 au 20 na ninaenda Ukraine, ninaenda UK, ninaenda Marekani, hawa watoto inakuwaje? Ina maana yote hiyo lazima uwe na plan na hiyo kubondi, kuongea. Ila mimi ambacho nimeona kwa uzoefu wangu pia, kwa sababu wazazi ni vyema wote wawili wakawalea, lakini wewe mzazi wa pili umeinvest vipi? Umeona kwamba okay, simu hii, ongea na simu, ni zaidi ya hapo. Kama mtu anakuambia hey, mimi niongee naye nini alivyonifanyia hivi na hivi, inabidi watoto sasa tuwapeleke kwenye therapy ili waweze kusamehe, kwa sababu mambo mengine ni for future. Huyu mtoto akikua hivi na machungu until when?
Umeona, kama mimi hapa watoto wako na uchungu, inabidi nitafute therapy. Kule kwetu therapy hazipo, lakini huku kabisa na insurance ina cover, watoto waongee, yani watoe huo uchungu, kwa sababu sasa ninachoangalia sawa, it happened to us but not for us. Umeona eh? Watoto ikiwezekana hata wewe mwenyewe uko ughaibuni, mambo ya therapy kule nyumbani hawajaamka sana, lakini pia ni vizuri ukaamka, afya ya akili. Umeona eh? Mwezi wa 5 huu ni mambo ya afya ya akili kwenye familia. Mara nyingi unaweza ukawa kichaa kama hujakaa vizuri. Sijui nani alisema, anasema yaani nilikuwa na akili timamu lakini hii ndoa ilikonipeleka.
Yeah.
It depends, wewe inafuatana wewe mwenyewe unachukuaje, eh?
Ndio.
Storms of life una navigate vipi? Kwa sababu mengine ukishajijua wewe ni nani, nani atakuja kunania akushake, you become unshakable. Akufanya hivi, unapitia divorce na kushape tu, unapitia nini, unapoteza kila kitu ili mradi hujipotezi mwenyewe. Unafanikiwa. Kwa jamani, hata tulioko overseas nimejionea mengi kwamba mwingine anaona ndo hey, yuko huru. Kama una viapo, lakini pia kuna dini ambazo zinaruhusu wake wanne. If you can afford that, you can maintain whatever. Lakini wewe unajijua dini yako ni mwanamke mmoja, na lazima ujue namna ya uta maintain gani hiyo foundation na hiyo kufuatana na maandiko ulionayo, umeona eh? Kwa hiyo na maandiko ambayo yanaongoza mambo ya familia. Kwa hiyo kaka yangu, it is easy kwamba tukijua misingi na maadili, alafu jamani, unafikiri inaishia hapa? Haishii hapa. Watoto wana akili, wanajua na hata umsemeje mzazi mwenzako, hata ufanye vitu gani, watafanya discernment, watafanya kabisa, wanajua kwamba what is going on. Lakini ambacho tunatamani jamani, tuko hapa kuempower kwamba familia ni msingi ambao na Mwenyezi Mungu aliruhusu familia ndo kiwe kitovu kabla hata watu hawajaenda msikitini, kanisani, wapi, kwenye familia kule ndo kitovu halisi. Na ukisheki pale, mi nakwambia unachemka.
Ndio.
Na kama kwa sababu wanasema wewe ndani ya moyo wako, deep in you, unajua ambacho wewe umemfanyia mwenzako au wewe ulivyo, lakini ndani yako wewe inakuambiaje? Kwa sababu kama wewe utamdanganya kila mtu, lakini nafsi yako huwezi, itakuhaunt mpaka kufa kwako. Kwa hiyo katika mambo ya familia, uwe overseas, uwe wapi, uwe ughaibuni, uwe nyumbani, jamani, hebu tutendeane mema, na kama this is not working, basi iwe kwa amani.
Ndio. Kwa amani kwa wote wawili, lakini na amani kwa wale watoto, kwa sababu na athari kwa watoto ni kubwa zaidi endapo wote mkaleta ubabe afu au yule ambaye anapelekea watoto, kwa sababu ni kwamba ubabe unatokea katika mazingira gani?
Umeona? Oh, sawa.
Mfano tuchukue huko huku umeenda sasa kutembea kule, mfano nachukulia mfano watoto wako Afrika, wewe uko huku, unafika kule unakwenda siku 10 kule, hizo siku 10 hata watoto wenyewe wanakunyima usikae nao au usiwaone tena, na watu umeshasafiri kutoka Marekani, unaona kwamba mziki mwingine unakuja ule pale, au unafika kule unapewa masharti mengi makubwa zaidi, kama wewe ni mtu wa jirani, wakati ndio baba wa watoto au mama wa watoto, unaona. Kwa hiyo athari inazidi kuwa watoto. Kwa hiyo ni kwamba kama ulivyozungumza mwanzoni kwamba watoto wanajua true love, unaona kwamba wenyewe wanajua kwamba ni aje, kwamba huyu anaweza kama ni mzazi yuko nje, sio kwamba hanipendi, ila naona ya mazingira nafanyiwa kwamba baba au mama ananiwekea mazingira hapa nisiwe connected na mzazi mwenzangu, nani, baba yangu au mama yangu ambaye yuko nje.
Yeah, wanaelewa.
Kwa hiyo anaanza kukuchukia hadi wewe. Wewe unadhani kwamba unamkomesha yule mwenza wako yuko nje, kumbe unakuja kukomesha watoto ambao ni kwamba wakifika umri fulani watakuja kujitoa, watakuwa maskini au watakuwa hawezi.
Ndio.
Nilikuwa mwizi sababu baba yangu, nilikuwa mwizi sababu mama yangu hakunipa mazingira ya kuwasiliana na mzazi mwingine. Maybe ndugu huyo mzazi angenipeleka Marekani au angenipeleka Ujerumani, ningeweza kupata elimu bora, ningeweza kufanya kitu kama kinginecho. Sasa hivi nabaki hapo kwa sababu tu amezuia nisiweze kwenda nje, amezuia nisipate hata fursa kwenda kumtembelea baba yangu, amezuia nisiende kumtembelea mama yangu nje. Kwa hiyo ni kwamba hata kama tuna korofishana namna gani, tumeachana mambo gani, kuwa kuna mazingira kwamba no matter what watoto wasiwe katika ile middle of the wall, katikati ile pale.
Yeah. Kwa sababu pia hawa watoto sina wao watakuja kuwa watu wazima.
Yep.
Kuna kitu ambacho mi nakitumia kwenye mambo ya coaching kwamba garbage in, Garbage stays, garbage stinks. Yaani chochote ambacho unaingiza hakitaondoka. Yaani sio kama maji haya, kwamba ukiweka maji alafu ukitoa inakuwa empty. Sio akili hizo za binadamu. Yeah, yani chochote ambacho wewe unauweka kwa mtoto it will be kama ni garbage itakuwa in, it will stay and it will stink. Kwa hiyo hata mambo ya generation, umeona? Kwa mfano kama wewe unaona kabisa hey, sasa itakuwaje? Ni umewekeza nini kwa mtoto? Generation yako itachukua nini? Umeona? Lakini nasema hata kama mambo yatamwagika, hebu tuangalie kizazi kijacho. Juzi hapa nilikuwa nafanya return fulani mambo ya tax, nikaangalia, nilikuwa naangalia miaka, wameweka miaka yote mpaka 2075. Nikaanza kuwaza, hey, hivi miaka 50 ijayo watoto wangu, huyu atakuwa amemaliza menopause, huyu atakuwa na miaka 65, huyu atakuwa 67. Na jaribu kuangalia miaka 50 ijayo ni misingi gani ambayo watoto wangu watakuwa nayo, ambao wanaweza wakasimama, wataraise vipi watoto wao, vipi wajukuu wao ambao vitakuwa vitukuu vyangu. Umeona, tukiwa na hiyo, mi nikwambie ule ukweli, hata mizunguko ile ambayo inazungukwa saa hizi, unaenda kwa Halima, kwa Salome na kwa Rehema, utaacha kwa sababu unaangalia hii hapa itavuruga hii, eh? Na ndio maana mimi hata kwenye hii mambo ya coaching yangu nasema angalia ramani yako inafanyaje, kwa sababu unique map, wewe ramani inakuambiaje kwenye familia, how are you running your family na generation yako inaendaje? Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya hata kwa watoto sio swala la saizi.
Kwa sababu kitu kingine ukiongezea hapo ni kwamba hata mfano ukija kuangalia sisi kama wazazi, sasa hivi ni wazazi, unajikuta our parenting style, hata kama sasa hivi tuna modern life, tumeishi maisha mengineyo, kuna vitu vingi bado unavichukua ulivyokuwa wewe, wazazi wako walivyokufanyia ndio vinakuja kuimpact maisha ya wewe kama mzazi.
Ndio.
Kama uko unafokewa sana, unaweza kujikuta kuna mwingine anaweza kujikuta naye akaanza kufoka, au akasema nilikuwa sipendi kile kitu, siwafokei sana watoto wangu. Au kuna mwingine alikuwa anaona wazazi kwamba they don't care na hutokea, au okay, hakukea, ngoja mimi nike. Kwa it can impact katika mazingira. Kwa hiyo unaweza kujua mpanyaje. Kwa hiyo the way experience tunaenda kuwapa watoto wetu, whether uko nao mbali, uko nao karibu, kumbuka inakuja ku impact yule mtu kama akiwa mkubwa, inakuja ku impact yeye akija kuwa mzazi, na yeye akija kuwa babu itakuwaje? Kwa kama unavyosema masuala ya generation, it is bigger. Kwa hiyo usichukulie kwamba ni aje mimi tu kama ni mimi basi mimi nimemaliza maisha yangu. No, ni kwamba you have the impact of the future katika mazingira namna ile pale.
Yeah, kwa sababu hata hizi dynamics, kuna hii kampuni inaitwa FPI Global ambayo inahusiana na familia, dysfunctional family, yani single mothers family, single fathers, blended families, nuclear family, yani kwamba kila sehemu uliopo ni kujitahidi sana kujenga kitu ambacho kitasaidia mpaka kizazi kijacho. Kwa mfano kakangu, mimi niko na kijana wangu Azaria ambaye ana turn 15 mwezi huu. Yeye ni mtu wa sports, wa soka.
Yeah.
Bwana, sikujua. Unajua si kipindi tunakuwa, kwani lazima mama yako aje shule eti kukuangalia vya nini? Kwanza hata homework yenyewe afuatilie. Eti akuulize sio nini vimeendaje huko.
Ndio.
Lakini kwa saizi watoto kwamba anapomuona mama, anapomuona baba, anaangalia anacheza mpira. Hey mwanangu, you did it well na nini. Yaani kumbe psychologically kuna kitu kinajenga, yani ambacho ataenda nacho mpaka uzeeni, na yeye ndipo ataenda kutake care watoto wake, atakuwa ana show up, ana show up.
Kubwa mno.
Na sisi ndo maana hata huku kwenye FPI Global kwamba kuna gap kwa sababu divorce rate iko high. We have nothing to control, lakini namna gani basi hata huyu mtoto presence. Kwa mfano mtu hata kama uko single, kwa mfano mimi silazimishi lazima niolewe kwa sababu jamaa amenikimbia ameenda na mwanamke mwingine wherever it is, lakini kumbe naweza nikapata male mentor ambaye akanimentor watoto wangu, umeona, ili waweze kusikia ile male voice. Umefanya, how about your homework? Yeah, you did it well boy, I'm proud of you. Those things ambao watoto wana lack ni watoto hawakupanga kutomuona baba, kutomuona mama. Lakini sisi tumeona hii kwenye FPI, tumeona kwamba hapa kuna gap. Mtoto akiwa na sports na nini, basi kuna misingi, kuna mentors, male mentors ambao wamefanyiwa background check, wamekuwa screened.
Umeona, ambao hawatafanya sijui mambo ya ajabu kwa watoto, na kushirikiana na huyo single mom, kushirikiana na huyo single daddy. Kwa hiyo kuna hizo dynamics zipo, na lazima, kwa sababu dunia inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda mrama, lakini isiende na watoto wetu, isiende na familia zetu.
Yeah.
Kikubwa kama umeangushwa hivi, jitahidi pick yourself up, pick na watoto.
Exactly.
Umeona? Kwa sababu kati ya nyewe wawili, wewe uliyeharibu ndo unajijua ndani, unajijua, kwa sababu mahakamani utabisha, kwenye vyombo vya habari utabisha, huko kote utabisha, lakini nafsi umekaa peke yako, peke yako inaongea.
Nafsi yako
Na ndio maana wanakondaje
ni sawa na mtu aliyofaulu mtihani amepata division 1 lakini aliangalizia.
aliibia.
Huyu jamaa anajua, lakini ukikaa deep sasa, ile ngoma naijua tu mwenyewe, ile niliangalizia, hamna kitu mimi hapa. Hata baba yako amekuambia hongera sana umefanya vizuri, hata furaha haiji. Lakini unakuta mtu alipata C lakini alisoma kwa nguvu zake au B, anaona kabisa ana furaha yani.
Si umesharai hapa.
Sababu umekomaa kwa nguvu zako kuangalizia, lakini umepata A ya kuangalizia, unajua no, hii hapa no, sio haki yangu.
Umeleta mfano mzuri. Kwa hiyo mimi ambacho nasema uadilifu.
Well, deep down you know yourself, yeah.
Wanasema yani kwamba wewe utaweza kuwadanganya watu wote, lakini nafsi yako. Kwa hiyo suala la uadilifu, ni nani aliniambia? Akasema dada, tunajua ni wapi mvua inaponyesha, unaona eh? Hata kama ulivyo. Kwa hiyo chochote mtu usiseme kwamba mshahara labda ni mbinguni au ahera kokote ambako vitabu vinasema. Hapana, ni hapa hapa duniani. What goes around comes around.
Comes on, yeah.
Yaani ni hivyo hivyo, mshahara hapa hapa duniani umewekeza kwa watoto, kwa sababu nasema the best way to love your kids is to love your wife. There is nothing.
Yeah.
Yani hiyo ndo the best. Huwezi ukasema I love you my kids wakati wao umebomoa. Yani hiyo ni nonsense. It's like who is a liar? Jua linawaka. Kwa the best way to love your kids, love your wife. Oh, anaongea sana. Sijui nini. Tuliumbwa hivyo. Take care. Yani uone tu namna ambavyo uta navigate, eh?
Yeah.
Sisi tuko wired tofauti na wanaume nao wako wired ambao wako kila mtu yuko wired tofauti, ni namna, na ndio beauty of life, kwa sababu kuna monotonous, kila mtu tukawa pamoja, hatuna masanguini, hatuna nani, hatuna nani, lakini vyote hivyo kwamba to learn. Mimi ninatoa tu wito, the best way to love your kids, love your wife. Hata wamama na sikujua kumbe kuna wamama wengine ni shida. So yani
Makao makuu ya kamati ya roho mbaya.
kwamba hii dunia hivi tunaenda wapi? Unaona, unaweza ukawaje mchungwa namna ukafanya kitu cha ajabu. Akasema dada, we nyamaza tu, sisi wanaume tunalilia ndani. Nikasema ni kazi.
Sasa kitu kingine ambacho tuongezee hapo sasa ni kwamba kwenye specific kesi yako au situation yako wewe ni kwamba upo Marekani sasa hivi. Bahati nzuri umeweza kufanya process ambayo ni ndefu sana. Sasa hivi umeweza kukaa na watoto wako.
Ndio.
Unaweza kidogo hata kama usipoenda in detail uzungumzie tu kwa ujumla inakuwaje process, ili kuna mtu ameshakata tamaa na yeye aweze kuwa motivated kwamba okay, kumbe justice denied inaweza kuwa iko too late, lakini haijawa denied completely, na ni kwamba kuna wengine anajua kwamba je, kuna possibility ya kwamba ukawa nje ya nchi ukafanya process za kimahakama na kwa kutumia mwanasheria, kwa pia on Zoom, kwa pia vitu vinginevyo.
Yeah. Ukiwa
Je, hivyo vitu vinawezekana? Na hasa katika nchi zile tunazotoka kama vile Tanzania, unazungumzia Kenya, Uganda, wapi, wewe unaweza kuzungumzia. Kwa hiyo unaweza kutupitisha katika ulichokipitia wewe kwa ujumla tu, tuweze kujifunza zaidi na kwa watu wengine waweze kuwa motivated wakitaka kufanya hivi vitu waweze kujua wanaanzia wapi.
Yeah. Ni kwamba inawezekana, unaona eh? Na ile interview uliyofanya na mimi ilinipa wateja wengi sana, hasa single mothers, hata single fathers.
Yeah, safi sana.
Nakwambia simu ilikuwa busy, yani na wale ambao sikuwafikia at the right time watanisamehe kwa sababu, lakini ambacho wengi sasa, dada, inawezekana kikubwa ni kwamba vita yoyote lazima ujipange, uwe na strategy na uwe na subira.
Ndio. Uvumilivu.
Inakuwa sio overnight. Umeona eh? Kwamba kama mimi nisubiri miaka 2.5 na kwamba jamani, chochote kama uko ughaibuni inawezekana. Tanzania kuna wanasheria, sijasema wanasheria wakoje, wanasheria na wao hawafanani.
Wakishajua huko Marekani wanafikiri dola ziko kwenye miti, ni kama unachukua tu majani unaweka kwenye simu unatuma.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawacaution kwamba uwe tayari kwamba we are working hard, lakini hizo pesa kuna wanasheria ambao wako kule. Wapo wanasheria ambao hawana tamaa, zile price ambayo atakupa wewe na anampa mtu mwingine, lakini mtu mwingine anajua huko.
Yeah.
Na nikwambie, na tahadhari nyingine, rushwa mdudu mbaya, ana adabu kama zilivyo dhambi zingine. Unaona, kwa mfano mi niliambiwa siku moja, best wangu anasema, sasa sister, unasemaje sasa eh? Unasemaje hapa mheshimiwa anaomba milioni 5 ili akupe ushindi mambo ya watoto. Umeona? Sasa wewe ndani yako wewe mwenyewe unafikirije? Unafikirije? Of course wengine ni rahisi. Mi hata familia yangu ikasema, "Violet, si utoe milioni 5 kwani hauna?" Eh, ninazo pesa, ninazo ndio, lakini sitoi. Umeona, sitoi rushwa. Mwenyewe nilikuwa afisa wa kupambana na rushwa miaka 13. How comes? Na ile ilikuwa sio career, it was a part of myself, iko kwenye genes.
Yeah.
Umeona? Kaka yangu mimi aliyekuwa ananisaidia kusimamia mpaka mahakamani alisema, yani wewe mdogo wangu balaa. Kwani shida ni nini? Si utoe milioni 5 tumalizane, inakuwa ni nini hiyo? Nikasema sitoi, sitoi milioni 5. Kwa hiyo jamani, hata ukiwa nje kuna vikwazo, be ready. Inafuatana na uadilifu wako ukoje na utabeba kiasi gani. Lakini wewe ukiwa nje inawezekana ukapata mwanasheria, na mimi hata mkiwa mkiniuliza, ninao wanasheria ambao ni waadilifu na ninao ambao siwezi hata kukupa namba ya simu, ambao I cannot recommend anybody, na sitachafua mtu yoyote kwenye vyombo vya habari, nope. Lakini yeye pale alipo anajijua kwamba it was wrong, hata kama alitumwa na mheshimiwa, it was wrong. Umeona, hakuna kutaja jina la mtu, ila ujumbe ufanye nini, ufike. Rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo sasa wewe sio kwenye uchaguzi tu, mpaka kwenye familia na kila sehemu, unaona eh? Kwa hiyo kama uko nje ya nchi, uko na watoto, mimi na uko watoto wako nje, wako Afrika, wako nchi nyingine ulikotokea, home country, naomba never give up, endelea kuomba. Mungu sio binadamu, hachagui watu kwamba nitamsikiliza huyu. Wakenya wenzangu wanasema Mungu hali ugali bwana. Ni kweli bwana. Atakukumbuka at the right time. Na sasa kingine watu walifikiri ni rahisi rahisi, kama Wabokera alipata. Kila situation ni unique jamani.
Ni tofauti ya.
Yeah, kila hali na kila kama ambavyo kila mmoja ni wa pekee, hata namna ambavyo hata kureunite na watoto ni tofauti. Kwa hiyo inafuatana, wanasheria wapo huku, wanasheria kule wapo, lakini kwamba nini evidence zinatakiwa na nini, na ndio maana vitu vingi nafanya kwenye session yangu, kwa sababu mimi nilipitia, inakuwa rahisi ya watu wengine kupata ujasiri.
Ndio.
Ninao mpaka saizi we are yani niko na review za watu ambao wako na migration staff na nini, unaona kwamba inawezekana, ila saizi ambao wito ninautoa mkubwa kabisa, saizi mambo ndivyo sivyo, naomba isikutishe. Hata walioko kwenye mamlaka hawatadumu milele. Umeona eh? Kwamba sasa inakuwaje kama mpaka tunakimbizwa kimbizwa huku na huku huku na huku, sasa mambo ya watoto unaona eh? Ni kama tumaini linapotea. Usipoteze tumaini, kwa sababu palipo na giza nene, baada ya muda kidogo ndipo mwanga unatokeza.
Mwanga tu.
Kwa hiyo usikate tamaa. Nimeona wengine wanasema kuna sasa, dada nifanyeje? Na huyu nani yuko kwenye mamlaka? Mimi wala siwaseme walioko kwenye mamlaka, umeona? Sasa tunafanyaje? Hapana, tumia tu mwanasheria kama kawaida, apply kama mbona mpaka saizi watu wanapata papers jamani, eh? Ila
Ndio.
nikwambie Makulilo, nilienda na binti yangu ambaye alitakiwa kwenda huko kwenye hizo mamlaka za uhamiaji huko, hamna foleni, hamna watu. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi. Zamani ilikuwa nikienda, yani nakutana na foleni kule. Sasa hivi unatoka kwenye gari unapaki, unaenda kabisa kwenye window, ndani ya dakika 5 umeongea, umeondoka, kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo hofu imetanda, ila niwaambieni madhara ya kuwa na hofu, itashusha immunity. Alafu kishusha immunity, angalia watoto wako wasije wakakukosa, kwa sababu mimi nimeona, uliza na hata wagonjwa wa kansa ilikuwaje, kuna wakati tu alipata hofu, yani hofu, depression inaenda inashusha kabisa immunity, na ikishusha immunity unakuwa prone kwa magonjwa mbalimbali.
Yeah.
Tunashangaa tu hii Sijui inachangaa tu. Kwa hiyo jamani, chochote tunachokipitia, let's be strong for ourselves and for our kids na familia zetu. Umeona? Kujitahidi sana kula, kulala, kula vizuri, fanya mazoezi, yaani maisha yako yaende as if nothing is happening. Hiyo mimi ninasema kwa sababu nimejionea.
Ndio.
We kama unapenda kucheza mziki, weka mziki mpaka juu, cheza. Umeona eh? Weka, kula, jitoe, nenda kale vizuri, kwa sababu wewe ni mtu wa pekee na familia inakutegemea. Watoto ndo usiseme. Jamani, mama nani, rafiki ulioko state nyingine, uko wapi, uko nje ya nchi, uko kokote uliko, there is always a way. Ukiwa kwenye nani unaendesha gari kwenye tano, kunakuwa na giza, lakini mwisho kunakuwa na mwanga. Kwa hiyo haijalishi hata ambaye yuko kwenye mamlaka, wewe fuata tu sheria na utaratibu, ukiomba Mungu yote yanawezekana.
Kwa kweli hilo ni neno la msingi sana na linaweza kuwapa morali na nguvu watu wengi, kwa sababu ni rahisi sana kukata tamaa, na kingine kinachosababisha kukata tamaa ni kwamba tofauti na maisha yetu ya Afrika, nawaambia watu huwa moja, huwa tulizungumzi sana mara kwa mara, ni kwamba maisha ya Afrika ni outdoor in nature, kwamba yani haukai ndani, unakaa ndani mvua ilikuwa inanyesha tu au kwa watu wa kulala nje.
Right.
Zaidi ya hapo ni kwamba unakuwa outdoor, hata kupika ni nje, kucheza na nje, ukitoka tu mlangoni pale kuna barabara sijui nini, ni outdoor life.
Yeah. Sawa.
Ukifika huku unajikuta uko upweke, unaona.
Hey.
Sasa upweke, alafu kuna swala zima la kuwa mbali na watoto linakuwa ni kubwa zaidi.
Yeah. Oh.
Kwa kama alivyozungumza kwamba no matter what don't lose yourself, kwamba ukikata tamaa completely ni kwamba unajikuta kwamba hata mambo mengine za asifanyikiwe huku. Kwa hiyo yes, itachukua ni muda mrefu, usiache kumuomba Mungu, usiache kuombea watoto wako, unaona, believe tu kwamba hata kama ikishindikanika kwamba usiwapate tena miaka 3, 4, 5, wakifika miaka 18 the adult can make their own decision. Ila kama uliendelea kuwaombea, kama uliendelea kuwa hata kwa sababu ni kwamba nafsi zinaongea zenyewe kwa zenyewe. Wewe unavyomwombea mazuri kwamba mama mtoto naye anatamani kukutana na wewe au nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unajikuta kwamba ni aje hata kufikia miaka 18 ukija kufanya ile process kuja kumleta katika nchi uliopo, mtoto yuko ready, kwa sababu ni kwamba hukuwa na kinyongo, hukukata tamaa, huku lose hope na hukumuondoa katika maisha yako.
Ndio.
Na you cannot replace yule mtoto ni part of you for the rest of your life.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kwamba no matter what, katika mazingira namna ile pale ni kuwa focused. Na ile so far ni mimi binafsi kama unavyozungumza wewe unaongea sana na wakina mama wengi, lakini vile vile mimi naongea na kina baba wengi na kina mama wengi ambao wanatafuta mbinu za kuwaleta ndugu watoto wao au kuleta wenza wao.
Sawa.
It's a serious problem. Unaona, ni serious problem, ni kwamba lakini ni kwamba wengi hatuliaddress kama linavyotakiwa katika kisheria, lakini mbili katika kukata tamaa, na hatuongei au hatuendi kuwasiliana na watu ambao kama vile wewe umepitia hichi kitu na kuweza kufanikiwa.
Sawa.
Kwa hiyo unajikuta kwamba tu watoto wenyewe ni hata nikisalimia nao wameshalala, sitakuongea nao, au ni kwamba mzazi wangu, mzazi mwenzake amefanya hivi na hivi na hivi na hivi, okay, tutakomeshana basi.
Wapo.
Unaona, lakini hata kama mmekomeshana, mambo yametokea namna ile pale, pray for them, continue in your heart kuendelea kuwapenda watoto, just find a way.
Yeah. Isiwe uwanja wa vita.
Ikitokea umekuja ukipata hata 5 minutes, use that 5 minutes better katika mazingira hayo hapo.
Right. Yeah, ni kweli, na nafikiri wakati mwingine nitaomba tuwe na kipindi ambacho at least tuone hata hiyo parenting inaweza kawaje. Nakumbuka mwezi wa 3 tarehe 1 baba ya watoto wangu ndo alikuwa anakuwaga na birthday. Najua yuko na mwanamke mwingine, yuko na maisha yake anaendelea, lakini mi nikasema, lakini mi nime move on, unaona eh? Nime move on, niko huru, umeona?
Yeah.
Hawa watoto hata hawaulizi kwa sababu anajua walichokipitia na baba yao. It's not about me. Mimi nilikuwa huku, wala mimi siwaambii baba yenu ni mbaya nini. Wao watajionea. Ile walivyokuwa wadogo, mkubwa binti yangu akiwa na miaka 4, wa pili ana miaka 2, mtoto wa kiume. Na nimejifungua katoto kadogo, ninafanyia TAKUKURU Mwanza. Kipindi kile nilivyoachwa, akaenda kuishi na nesi kwa sababu yeye ni dentist. Kile kipindi miezi nilimlilia Mungu na watoto, nikasema hawa watoto they need to see her. Umeona eh? Lakini binti yangu mkubwa akawa anaona mbona baba muoni hapa nyumbani, lakini alikuwa anakuwepo siku zote, anatubeba na nini.
Akaniuliza, mama, kwani baba alifariki? Hapo nikasema hakufariki. Nikasema sasa hii nitafanyaje? Kwa sababu katoto ka miaka 4 kanaelewa kwamba ndani hapo kulikuwaga na baba anatubeba, baba mrefu,
Anakuja na chocolate. Yeah.
anakuja nini nini. Alafu sasa mtoto wangu mkubwa anafanana na baba yake. Mimi nikasema hamna bwana, hii hawa watoto they need to see their father. Kwa nikaanza kufanya bidii ili watoto wamuone baba yao, umeona?
Ndio.
Nikawaingiza kwenye gari siku ile, nikasema twende Aga Khan. Nikasema baba yenu yule pale, watoto wakamkimbilia kale kadogo nikawa nako. Na nesi huyu ambao wanaishi pamoja yupo. Walifikiri nimeenda kufanya timbwili, wala sijaenda kufanya timbwili. Watoto wamuone baba yao na kwamba hajafa, yupo. Kwa hiyo mimi mpaka ndani ya moyo nina uchungu hata wa wale watoto ambao watauliza mama zao baba zao kwamba baba wako wapi, hawawezi hata kuelewa.
Ndio.
Umeona eh? Mimi ilichukua miezi 4 tu, yule bwana yuko kwenye maisha yake ya anasa, Mungu bariki, akarudi kwa masharti magumu ambayo sitayasema hapa. Umeona? Lakini tulilea watoto, tukalea, haya story ikaenda na ilivyoenda. Unaona? Oh, sijui nini nini. Haya, tumekuja Marekani mambo yameenda hivyo kwa sababu niliona umuhimu wa hawa watoto wamuone baba yao. Umeona? Kwa hiyo imeenda ilivyoenda, mengi yalivyoenda ambayo sitaki kueleza, is too much, inahitaji kama masaa 4. Sasa juzi juzi hapa, kwa sababu mimi nilifanya yote yanayowezekana, umeona, yote yanayowezekana, na inawezekana ningekuwa bado Tanzania, yule jamaa bado ningemtafuta ili watoto wawe pamoja, umeona, na anajua na akaona huu kumkomesha, mi niwe huru na maisha yangu ya tabia yangu niliyoamua, lazima nimwache huku, lakini mi najua yule ni binadamu, ni baba ya watoto wako.
Ndio.
Kwa hiyo mi sita replace, umeona eh? Sita replace hata siku moja. Ni wana baba mmoja tu, japo hey, olewa sijui vitu gani gani, baba ya hao watoto ni yeye. Kwa hiyo watoto hiyo tarehe 1 ningesema hebu naomba tu muongee na baba yenu, mumtakie happy birthday.
Yeah.
Umeona, sijawahi kufanya hivyo kwa sababu tunaendelea na healing, watoto wanaendelea na healing, naendelea, lakini ningesema hebu ongeeni naye. Tofauti za masaa hawakumpata. Na baadaye nikasema hapa hapa vile mmekubali kuongea, jirekodini, kwa sababu mimi siwalazimishi. Hebu jirekodini, mumtakie baba yenu happy birthday. Wakamtakia birthday na fikiri alifurahi balaa, akaandika message. Ile message ni mafundisho makubwa kwamba chochote aliandika message, nikamwambia watoto someni, someni, huyo ni baba yenu, umeona eh? Na saizi ni wakubwa, wako na simu, alafu simu ya baba yao iko kichwani. Na sio kwamba mimi nawazuia, si watoto wa Marekani wako na simu, wako high school. So ni kwamba wewe una invest nini kwa watoto wako. Sasa ile message aliyotuma ni kama ina majuto kwamba sasa I cannot raise these kids, na ni sehemu ambayo wanamhitaji baba yao, they are teenagers, moto unawaka eh? And I'm a single mom. Japo anasema ameolewa na ameniona nimeolewa wapi, yaani ni shida, lakini watoto hatutakiwi kuwaweka kwenye engo, na pia huwezi kuwalazimisha, wana choice, uliwafanyia nini, kwa sababu wao wana maamuzi. Kwa hiyo ile message alo ni nzito kwamba muwe makini marafiki mlio nao. Sasa sielewi na yeye alidanganywa na nini au ilikuwaje, lakini hata baba aweje, wanasema hata kama baba ni kichaa bado ni kichaa. Mimi sirudishii kwamba yeye alininyima watoto au iweje. Kwa hiyo mimi message ninayoleta ni kwamba hata mambo yamemwagikaje. Alafu mimi nina ujumbe kidogo kwa ajili ya wale wanawake wanaobeba waume za watu. Umeona eh? You will not, yani anasema hakuna mtu aliyefanikiwa katika haya maisha akaenda akajenga kwenye msingi ya mwanamke aliyetoka kwa machozi. Hiyo iangalie sana. Sawa, utafurahia kimwili, unamuenjoy yule mwanaume, nafsi ambapo ukikaa mwenyewe yale uliyosema ile kwamba uliangalizia is not proper. Na pia wanawake ambao wanachukua waume za watu wenye watoto wajue kwamba huyu baba na watoto. Umeona vitimbwili vyote vinavyofanyika vyote, mjue kwamba at the end awe ni mwanaume au ni mwanamke, vyote mnavyofanya ni yani, what goes around comes around. Vitaenda hivi. Usisubiri mbinguni, majibu ni hapa hapa duniani.
Mengine tutaongea baadaye.
Yeah, hiyo imekaa vizuri kabisa. Ya kwa ya, yani ni somo ambalo ni kubwa sana.
Yeah. Hey, la mwisho, mahakama, kuna ile ishu ya kwamba hata kama uko overseas, uko ughaibuni, mahakama za Tanzania jamani zipo.
Ndio.
Kama mimi ilinisaidia, ilinisikiliza mahakama kupitia mwanasheria wangu, hata nikapewa full custody ya watoto. Kwa hiyo hakuna haja ya kukata tamaa. Nimeona kuna wateja wangu wengine wanahangaika sana Kenya, wapi, lakini naomba tusipoteze imani na vyombo vyetu vya dola. Umeona, hata kama kuna watu ambao wako wanafanya kazi
Changamoto zipo popote pale dunia nzima, ila ya kuna wapo ambao watakusikiliza, wapo watakaotenda haki.
hivyo, umeona, lakini yeah. Kwa hiyo wasikate tamaa kwamba oh, rushwa kila sehemu. Wapo watu ambao hawanunuliki, wapo kabisa, hawajaisha. Na ndo nilikuwa naona wanazindua jengo kubwa la mahakama, kwamba sijui ni ngapi duniani. Moyoni mwangu nikasema natamani watumishi wa mahakama watakaoingia kwenye zile tiles waone wamepewa mamlaka, yani wamepewa napoteza, yani wamepewa nani gani na serikali na wananchi, kwamba marumaru zote, madirisha yote yaone haki inatendeka. Unaona, na mheshimu sana, hata nilishangaa, yani hata mtu haombi rushwa, lakini haki inatendeka. Umeona, nilisoma ile judgment, nilitoa machozi, nikasema kumbe watu wapo wa namna hii, wapo watu ambao hawanunuliki. Umeona, haulizi kwamba, na anajua huko Marekani angeomba hata kama ni milioni 70, si kwa watoto utatoa tu, lakini hakuna haki. Na anasema Hobokela, we are here to save you whenever you want, tuko hapa mahakama tukuhudumie. Hiyo ni very encouraging kwamba wow, kumbe bado kuna matumaini. Sasa unaona kilichonitokea leo. Yesu wangu, yani tangu tarehe 1 mwezi wa 3 2021 mwanaume daktari wa meno msomi pale Mwanza alienda akafungua kesi Ilemela ya kwamba mimi naomba divorce, akapewa hati ya talaka. No, akapewa hati ya wito summons inifikie mimi. Amepewa siku ya tarehe 22 mwezi wa pili, akakaa nayo kwa sababu niko Marekani, na akijua mimi nina ukweli, nikisema mahakamani ukweli, mahakama itaelewa, kwa sababu wanasema truth doesn't want to be covered, truth just walk naked. Yani ukweli hautakiwi mafinyo finyo, ni unaongea tu ukweli.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mi tangu akanisevu summons siku ya Jumapili jioni, wewe Makulilo yasikie redioni kwenye movie
Alafu Jumatatu ndio kesi.
Jumatatu, na sio kwamba saa 9 jioni, saa 2:30 mimi Hobokela niwe Mwanza na nimepewa summons kwenye email tip, Hoboka ngapi hiyo imeingia wito ya mahakama tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021. Nikasema ni nini hiki? Niko na uchungu, watoto siwaone, amewakwapua, alafu hii summons. Unajua nini? Jamani, mapambano, mtegemee Mungu na Mungu hakuachi, atakupa watu wenye hekima. Unaona, atakupa watu ambao watakuguide baadaye kwamba hii ni vita kumbe. Kwa nikaandika barua, nilipata mpaka umu, yani nikaandika barua nzito, peji moja tu pap, nikaiandikia mahakama, nikamtuma dadangu, nenda. Unajua saa 2:30 Jumatatu dadangu anatoka Shinyanga, alisafiri usiku mzima huo, maanake hiyo message imeingia jioni ya ilikuwa usiku. Alienda mtu wa kwanza kuitwa mahakamani, unajua ni nani? Hobokela Yesaya Mwandenga. Dada kaingia na barua, jamani, nipo kwa ajili ya Hobokela Mwandenga, barua yake hii hapa. Ndipo movie ya huyo baba, huyu mwanaume ambaye alitaka kunitapeli watoto na mali na nini, ndo mambo yakamgeukia mpaka leo hayakuwahi kusimama on his favor. Umeona, kwa hiyo imeenda hivyo, yameenda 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 alivyoenda. Kesi inaendelea mahakamani na kwamba okay, lete ushahidi kwamba unataka kumwacha Hobokela, na ushahidi gani? Hamna. Aka withdraw kesi Disemba 2021. Sasa mimi nikasema una withdraw kesi mahakamani wakati mimi najua maisha yako unayoishi, eh?
I know unaishi na mwanamke, una withdraw for what? Eti tuishi hivyo hivyo tulivyo. Okay, mimi na mimi sina, mimi ninajua na si ninajua mpaka waendesha pikipiki wa Mwanza. Hebu fuatilieni hiyo familia. We know where they are living. Nikatuma watu kwa nani nini ile ambush, kwa ile wanasemaje ile kushika ugoni.
Mm.
Sasa mwenzangu na watu wote ambao hawana mashemeji serikalini au kwenye vyombo vya dola, jipeni moyo.
Ndio.
Haki itakuja, kwa sababu jamaa ana kaka yake, ana kaka yake askari, kwao ni kupiga tu. Hobokela ametuma watu wako hapa nje, na yeye mtu huyo wa serikalini, badala ya wewe serikali iwe serikali tu, unaanza kutuma defender. Yani unaingiza ugomvi wa kifamilia kwenye serikali. Nilishangaa sana, nikasema uadilifu gani huu? Wale watu niliowatuma ndi mpaka Central. Umeona, kuvuruga ushahidi. Unajua yule dada alisemaje? Huyo mwanamke anaishi na huyo mwanaume.
Mm.
Hey, wajipange. Nikasema hii sasa sitaongea, nikajipanga.
Mm.
Sasa to make a long story short, nilipata watoto, vita vilienda vilivyoenda, nikafanikiwa kupata watoto. Baadaye nikasema nimwache huyu mwanaume awe huru na huyo mke wake, basi naomba mahakama Ilemela mnipe divorce ili yeye aendelee na maisha, kwa sababu mwanaume hafungwi na mnyororo na kamba, ana utashi na yeye mwenyewe anajua consequence, anajua kila kitu na amefanya informed decision.
Ndio.
Kwa hiyo nimwache aendelee na mimi naendelea happy na raise watoto wangu. Unajua ni nini kilichotokea mahakama ya wilaya? Jamani, jamani, wewe hakimu na tena hakimu mwanamke.
Yeah.
Nimefungua mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka wa 9 huko unaenda wa 10, eti hataki mimi nisikilizwe.
Mm.
Mimi najua, si nimefanya kazi serikalini, nimefanya kazi TAKUKURU, najua rushwa inafanya kazi gani. Umeona? Mimi mpaka nikasema ni nini hiki? Hebu nikatuma mpaka watu, hebu naomba utusikilize basi. Hebu mwambie Hobokela aniache, aniache. Nikasema haina shida, niko Marekani, sikunyimi usingizi, haina shida, Mungu yupo. Aka withdraw kesi yangu kwamba haina mashiko mpaka mimi nitokee kwenye mahakama ya kata, wapi na wapi. Kwa basi mimi nikatulia Makulilo, nikasema basi kwani talaka itaninyima usingizi? Si nitaendelea na maisha yangu, nalea watoto wangu, umeona?
Yeah.
Siku isiyo na jina, siku moja napokea simu kutoka Mwanza kwa mchungaji. He, Hobokela, kumbe umeachwa mwenzangu. Nikasema najua huyu jamaa yuko na mwanamke mwingine na hataki kusikiliza hataki mimi nitoe ushahidi, na ninajua kabisa why hataki, because I have the real truth.
Yeah. Yeah.
Unaona? Basi ndo kutokea pale ndo nikapata ushahidi kwamba huyu jamaa ametangaza gazetini, gazeti la Mwananchi linasomwa Seattle, alisomwi. Kwa ameniwekea hati ya wito huko kwenye gazeti la Mwananchi.
Mm.
Huo ni nasema huo ni yani uonevu wa hali ya juu, ni hiyo mfumo dume, na kwamba sasa unajaribu kujificha. Sasa unafanyaje? Unajificha ili uweze kumaintain nani, kwamba wewe ni mtu ambaye unajua hata ukimuona ni kwamba ni mtaratibu, hata inashangaza kwamba ni vitu gani amefanya.
Yeah.
Sasa anataka kumaintain ile personality na dunia isijue, lakini bahati mbaya dunia inabidi tu ijue. Umeona? Kwa amenitangazia kwenye Mwananchi, mimi sikusoma. Kwa ndo kuambiwa na uongozi wa kanisa kwamba this is what is happening. Wakamuuliza, ehe, ni bwana, kwa hiyo mimi saa hizi niko huru, nimeshapewa divorce. Kumbe sasa alidanganya mahakama kwamba mahakama, jamani, mimi Hobokela amenikimbia sijui nini nini, whatever it is, lakini nimemtangazia magazetini, hajatoka. Mahakama ikamsikiliza ikampa na divorce, sijui ikamgawia na mali, whatever it is. Unaona? Kwa mimi sasa baada ya kusikia hivyo, kwa sababu pia inabidi kama haiishi mpaka imeisha, umeona?
Mm. Yeah.
Haiishi mpaka imeisha. Kwa hiyo nikatafuta mwanasheria mwingine ambaye anajua nini anachokifanya. Sirudi wale wanasheria kwa sababu inakuwa ni nini. Mwingine kasa simamia hii, basi akaenda akapeleka ushahidi kwamba huyu anajua mwanamke yuko wapi, anajua watoto wako wapi, anajua namna ya kumsevu huyu mdada, ameshapitia mengi, ameshashinda na kesi, ushahidi huu na huu na huu. Mahakama Ilemela ikasema nini? Kumbe umetudanganya. Basi wakaifuta ile hukumu waliompa. Haya, sasa there is no way, Hobokela inabidi asikilizwe. Yesu wangu, nilishangaa nikasema kwa miaka 5 kumbe haki huwa ipo hata kama inachelewa.
Kuna jaji aliwahi kuniambia, Hobokela, jipe moyo, haki itakuja hata kama inachelewa. Leo nimesikilizwa vicho, yani tangu ile siku ananinyang'anya watoto, hiyo siku nimemwacha Sammamish High School na watoto, ile siku niliyomuona, leo ndo nimemuona humu, tuko mahakamani analeta vitu vya nani na nini. Ndo nikasema wow, asante sana mahakama ya Tanzania. Imani itarudi kwa mahakama ya Tanzania. Kumbe hata mahakimu hawafanani bwana. Kwa sababu bado angesema, bado angeifuta futa tu pale kwamba haina shida, lakini yule ambaye ume dismiss kesi yangu Ilemela, mahakama ya wilaya, una dismiss ukweli, lakini si mahakama hii ya mwanzo Ilemela tena ambao wananisikiliza. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba ni nini, ni muhimili huu wa dola, lakini mbona inakuwaje? Kwa mimi saizi ninatoa jamani, kutoka kwa moyo wangu. Unajua haki ya kusikilizwa ni haki ya kisheria, huwezi kumnyima mtu kusikilizwa, yani huwezi, hata kama ni ukweli unauma, sikiliza ukweli.
Ndio. Ndio.
Ninaona hata wengi ambao hawataki kusikiliza ukweli unakuwa na hasira, hasira, hasira za nini? Ni kweli ukweli unauma, lakini mimi ninashukuru sana mahakama ya Tanzania leo hii kwa kunisikiliza, na bado ndo tumeanza, ikabidi yeye ndo aanze, si wewe ndo umefungua kesi, haya ongea.
Yeah.
Kwa ameongea, lakini unajua nini, nikasema isiwe mbaya, si yuko hapa kwenye laptop hapa, niko nyumbani, watoto njoo kabla mjaenda shule, njoo. Watoto wakamsalimia baba yao mahakamani, yuko shikamoo baba na nini na nini. Kwa hiyo mi nashukuru mahakama kwa kweli hii, yani imenipa furaha sana, yani kama sawa hawajanipa gari jipya kwamba Hobokela tumekupa tunu tumekupa nini, ile tu ya kusikilizwa psychologically kwamba ehe, na tusikilizwe kweli, tusikilizwe.
Yeah.
Ni hivi, hauwezi kuchafuka kama we sio mchafu.
Ndio.
Huwezi, yaani huwezi mtu ukasema alitembea na fulani, hujatembea naye, unaumwa nini? Unaumia nini? Huwezi kuchafuka kama sio mchafu. Na kwa nini ureact? Kwa mfano mimi, yuko Marekani bwana, yuko sijui na mwanaume sijui amekuwaje kwaje, oh sio wazungu. Kwa mimi naona ni kelele tu za ajabu, because I know who I am. I know how I'm respecting my body. Na simjibu mtu mwenye makelele ya ajabu ajabu pembeni hapo kwamba sijui nini nini. Huwezi ukamchafua mtu ili wewe usafishike. No. No.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana mahakama, hata nisitaki kuongea sana, ndo tumeanza yani, ndo tumeanza. Wiki ijayo tunaenda na cross examination kwamba hayo umeongea baba, umeongea, inakuwaje, tutam cross examine, tunaenda namna hiyo, na yeye muda ukifika atani cross examine. Lakini mimi nataka nitumie hii platform kuelimisha na sio vijembe. Kwa sababu hata pale mahakamani nikasema sijui nini, aliyataka hakimu akasema hapa ni mahakamani, hamna vijembe, ni sehemu ambayo tunaelimisha. Kwa sababu alafu kingine, shukuru hata unapopitia magumu. Kwani mimi lini in my life nikajua kwamba niko Marekani, lakini bado nikapewa hadhi na serikali ya Tanzania, mahakama ikanisikiliza mimi. Kwa hiyo vyote hivyo ni yani ndo unique stories zinaenda hivi, lakini who knows, kuna mtu atapata faraja, atapata ujasiri kwamba kumbe inawezekana, kumbe kesi inaweza ukawa overseas, uko Marekani, uko India, uko nchi yoyote, Tanzania, dunia iko hapa jamani. Mahakama ya Tanzania iko na link, una kliki tu moja, tena hakuna sijui kwamba Zoom nini, ni una kliki tu unaingia, unamuona hakimu yuko hapo, na unamuona mdai, mnaona mdaiwa, na unaapa kabisa sijui nini nini na miaka mingapi, jina lako, kama uko mahakamani.
Yeah.
Kwa jamani, bado msife moyo.
Kwa kweli mimi nashukuru sana, yani hilo ni somo kubwa sana na experience ambayo ni kubwa sana, lakini yenye mafunzo makubwa sana kwa watu wengi.
Yeah. Yeah.
Unaona, tunaamini kwamba wengi watatumia opportunity hiyo either ku reach out kwako moja kwa moja, lakini wengine watatumia opportunity hiyo kujifunza wenyewe kwenye parenting na masuala mazima ya kuwa connected na watoto, lakini vile vile kama kuna migogoro, jinsi gani migogoro ikae pembeni, watoto waweze kukua katika mazingira mazuri.
Sawa sawa.
Sasa mwishoni nataka niangalie kwamba mtu in case akitaka kukufikia wewe, anakufikiaje kwa contact zipi, kama unaweza ukataka kushare contact zako?
Yeah, nashukuru sana. Kama kile kipindi tulichokifanya awali, nashukuru wananipata moja kwa moja.
Yeah, unaweza ukanipata kwa email, ukashoot tu email violet@ujlifecoach.com, na kama utaona vipi kwa WhatsApp, unaweza ukatumia namba yangu moja kwa moja 206-887-4862, yeah, 206 206 887 4862. Lakini kama
Kwa kama uko nje ya nchi, aweke alama +1.
plus, aha, yeah, unaweka plus hiyo kama uko na kitu ambacho unataka direct na mimi, lakini kama unataka kabisa kampuni, kwa sababu siko peke yangu, niko na macoaches wengine, ile kiofisi unaweza ukatuma +1 206 584 9074. Kwa hiyo hiyo ni simu ya kazi, anytime unaweza uka nani msaidizi wangu akaweza kurespond. Unajua kama saa hizi wengi watasikia, unakuta sasa mimi niko na teenager watatu, single mom, na niko na business, unaenda huku na huku, muda mwingine hata wengine wanasema huyu dada vipi? Ukiona unipati kwenye simu yangu, we fanya moja kwa moja simu ya kazi, mi meneja wangu atanitumia kwamba kuna hii hii au anahitaji hiki na hiki.
Lakini vile vile tu kukumbushana tu mara kwa mara ni kwamba unavyotuma hata kama ni WhatsApp message kwa mtu for the first time, go straight, mimi ni fulani bini fulani.
Jitambulishe.
Ukitaka kuzungumza, bwana, nimepata contact yako katika kipindi hiki hapa, au nimepata contact yako katika mazingira haya hapa, nina shida 1 2 3, nilikuwa nataka kuongea na wewe. So unaanza hi, alafu baadaye unaenda kwenye page yake, mbona respond, unaenda kuangalia message, hi, what should I respond, hi?
Yeah, hi, back to you.
Just go straight, bwana, 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na yeah, na vile vile
Yeah. Cha mwisho Makulilo ni kwamba niliona changamoto kwa sababu Watanzania wengine wako Namibia, wengine wako Sweden, wako wapi, wale ambao wako overseas, wako nchi zingine, wako ughaibuni, hao wanaweza wakanilipa mimi kutumia credit card na nini. Sasa nimeona wengi wa Tanzania inakuwa ni ngumu wao kunilipa mimi kwa dola, kwa sababu mimi huku nalipwa kwa dola. Kwa hiyo tumeona ili kusaidia familia ile niliyokuwa naiongea FPI Global inaenda kusajiliwa Tanzania, ili hapo watu waweze kuhudumiwa kwa T-shillings vizuri kabisa, na bado ninaleta hii life coaching ninaileta Tanzania, unaona eh? Life Map Limited, kwa sababu map, yani unaona ramani, huwezi ukaenda New York, huwezi ukaenda popote hii Amerika bila GPS, lakini sisi kila mmoja anatakiwa kuwa na map ya kwako, unique ya kwako. Unajua wengi hatujafikia malengo kwa sababu tunaishi maisha ya kukopi na kupaste. Unakopi na kupaste wakati jinsi yako sio hivyo. Unataka ufanye rapping wakati wewe ni mtu wa kufanya kitu kingine. Kwa hiyo vyote hivyo ni tabia yetu Tanzania, na naamini tutaweza kutangaziana katika platform ya Makulilo na zile social media zangu nitawatangazia kwamba sasa Tanzania tumewafikia hivi na hivi na hivi.
Mimi nashukuru sana, Mungu azidi kukubariki kwa kusema ukweli, kwanza kwa kuchukua muda huu hapa na kuweza kuja kuweza kusema kwamba unakuja na wewe hapa kushare ya mambo, kwa sababu kuna watu wengine anaweza kapitia kitu lakini hataki kushare na watu wengine waweze kunufaika. Kwa hiyo kizuri kule na mwenzako, hata kama ni changamoto, share katika elimu zaidi. Naamini hii itawasaidia wengi sana.
Yeah, shukran.
Asante sana.
Asante sana, niwatakie kila la heri. Asante sana mahakama. Mwenyezi Mungu awajalie amani na haki ya moyo. Asante.
Asante.